Kwa upande wa masuala ya uwezeshaji, haki za wanawake kiuchumi, nataka nisisitize alichokisema Rais wetu Samia Suluhu Hassan ya kwamba katika awamu yake ya sita anajielekeza zaidi katika kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa tafsiri nyingine, anachojaribu kutuambia sisi kama wanawake ni kwamba unapokuwa na uchumi mzuri, unakuwa na maamuzi, unakuwa na sauti, na hata mambo mengine mengine ambayo tunayapitia, mambo kama ukatili wa kijinsia, mtu unapigwa pigwa ovyo na uko hapo hapo, ukiuliza nini, huna pa kugeukia, huna uwezo, huwezi kujisimamia, kujiandaa. Na hii si walaumu wanawake, na laumu zaidi mfumo ambao umewakuza wanawake. Wanawake wengi tulikuzwa kwamba ndoa ndio ya mwanamke, yaani hata asome vipi anatakiwa awaze kuolewa, na wengi wakiolewa hata wasomi unakuta elimu zao wanaziweka makabatini, vyeti vyao vinakaa makabatini, basi wanabaki kulea watoto na familia. Si jambo baya, lakini tunaona kwamba limewapelekea wanawake wengi kuwa kwenye utegemezi, wako kwenye umaskini, na wengi wanapitia ukatili wakiwa hawana cha kufanya kwa sababu wameshakuwa katika mifumo ya utegemezi, hawawezi tena kwenda kuanza kujitegemea, hawataweza majukumu ya kuendeleza familia zao, mathalani kusomesha watoto. Na kwa bahati mbaya sana hii wanaume wengi wamekuwa wakiitumia kama fimbo kwamba mwanamke anapotaka kuondoka katika mahusiano yenye ukatili anamchapa kwenye kuhudumia watoto. Ndio maana tunaona wimbi kubwa la wanawake ambao wanalia kilio cha kutelekezwa, hawahudumiwi, watoto hawasomeshwi, watoto hawapati huduma za aina yoyote. Hii ni kutokana na kwamba wanawake wenyewe walitengenezwa kwenye mfumo huo wa kujitegemea. Bado kundi kubwa la wanawake hawajitegemei, ni wategemezi, kwa hiyo wanavumilia. Sasa hili kupambana na hilo, kwanza nashukuru awamu ya sita Rais Samia anasema atajielekeza kuwezesha wanawake kiuchumi. Tafsiri yake ni kwamba mwanamke yoyote ambaye amejiwezesha, ni asilimia ndogo sana wanavumilia ukatili na manyanyaso ya aina mbalimbali. Na ndio sababu pia alisema kwamba kama wanawake tukiamua, haya mambo tunaweza kuyadhibiti. Na wako wanawake ambao tumeweza kudhibiti vitendo vya ukatili kwa kukaa navyo mbali, si kwa ubaya, lakini kwa kukataa kwamba mwili wangu sio wa kupigwa wala mimi sio wa kutukanwa na kudhalilishwa kila saa. Naweza kuishi maisha yangu, naweza kulipa kodi yangu, naweza kujitafutia chakula changu. Kwa nini nikae na mtu ambaye namtegemea, lakini yeye ananifanyia ukatili na udhalilishaji wa kila namna? Kwa hiyo mimi rai yangu kwa wanawake ni kwamba katika kipindi hiki ambacho ukatili unazidi kuongezeka, namna nyingine na ambayo ni madhubuti ya kuweza kupambana na ukatili ni wewe kujipambania kiuchumi. Sasa katika kujipambania kiuchumi, angalia fursa zilizopo. Mathalani kwenye shirika letu tuna kazi za nyumbani. Hapa naona wakina mama ambao wameshakuwa na familia zao, lakini wanakutana na maswaibu makubwa, wanaona hapana, ni afadhali niende nikafanye kazi ya nyumbani, nitakuwa na amani kuliko kuendelea kubaki kwenye ukatili na unyanyasaji mkubwa ambao sina amani. Kwa hiyo ninachotaka kusema, katika kujiwezesha kiuchumi, angalia fursa zilizopo. Hata kazi ya nyumbani unaweza kwenda kufanya, alimradi utoke kwenye hatari ya kupoteza maisha au kupata ulemavu. Kama unavyoona kwenye peji yangu, mtu anamkata mkewe vidole vya miguu, au anampiga kipigo ambacho wote tunashuhudia. Na hizo ni chache. Siku hizi nimepunguza sana kuposti matukio ya ukatili kwa sababu mimi mwenyewe yananiathiri kisaikolojia. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila siku mtu unatumiwa matukio ya ukatili, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo nilipunguza sana kuangalia hizi issues za ukatili. Kwa hiyo niwaombe sana wanawake wenzangu, kuna gharama unapotaka kupambana katika maisha ya kujitafutia na kujitegemea kiuchumi, kuna gharama, yani ile kujitoa. Sasa ukiamua kukaa uletewe nyumbani, nako kuna gharama.
Gharama zake ndio kama kipigo, matusi, manyanyaso yanakuumiza. Hizo ndio gharama, kwamba umeamua usitoke jasho, umeamua usiingie mtaani ukapambana kama wanawake wenzako, unataka uandike nne, upate simu nzuri, uendeshe gari, basi ujue gharama yake sasa inakuja kwa namna nyingine. Ukiamua kukataa hayo, gharama utaipata katika kupambana. Kufanikiwa sio jambo rahisi. Uamue leo utoke ukaanze upya, uanze hata na hiyo kazi ya nyumbani, sio jambo jepesi, ni gharama. Lakini utakuwa umeacha vipigo, umeacha matusi, umeacha udhalilishaji, umeamua kwenda kujitafutia kwa jasho lako na ili uweze kuishi maisha yenye amani. Unachagua kipi? Yote kwa yote. Kila mwanamke ajitahidi kupambana, lakini zaidi sana wasichana ambao bado hamjaingia kwenye mahusiano, jifunzeni. Mnavyoona wenzenu wanapitia ukatili, mama zenu, dada zenu, unatakiwa ujue kwamba kumbe maisha sio ndoa. Yaani ndoa haifai kuwa kipaumbele chako. Ikitokea ni jambo la heri na ni jambo zuri ambalo Mungu ameliweka, lakini ameweka ili iweze kutuongezea furaha katika maisha na sio kuja kutupunguzia furaha na kutuondolea kabisa matumaini ya kuishi. Kwa hiyo ndoa ni kitu kizuri sana, lakini kiwe kina amani, kinakupa furaha. Kama haikupi furaha, basi hiyo sio ndoa. Huo uko kwenye ulingo wa vita, na uko kwenye kitu kingine tofauti. Mtu ambaye yuko kwenye ndoa ana furaha, ana amani, ana yani furaha ya ziada kuliko vile alivyokuwa anaishi mwenyewe au anaishi kwenye familia yake. Unapotoka ukaungana na mtu, unatakiwa upate furaha plus plus extra. Sasa imagine unatoka kwenye familia yenu ambako kulikuwa kunakupa furaha, au kwenye maisha yako ambayo ulikuwa unajitegemea unapata furaha na amani, unaenda kwenye vita. Yaani unaolewa lakini unakuwa umeenda vitani. Wewe kazi ni kupigwa kila siku, kutukanwa, kufanyiwa kila aina ya haipendezi. Kwa hiyo wewe utachagua, kwa sababu maisha ni ya kwako na maisha ni kuchagua. Lakini kiukweli, ili uweze kupambana na kudhibiti ukatili, lazima wanawake, wewe kama mwanamke upambane katika kujitegemea kiuchumi, uwe na nguvu ya kiuchumi. Ukiwa na nguvu ya kiuchumi, una uwezo wa kufanya maamuzi katika maisha yako, kusema kwamba mwisho ni hapa, mimi kupigwa hapana. Unataka mambo ya kupigana, nenda mbali na mimi. Lakini kama hauna na umeshazaa watoto, unategemea huyo huyo ndio awapeleke shule, awalishe, akulishe na wewe, asaidie ndugu zako nyumbani. Alafu kama ni mwanaume asiyejitambua, ni mwanaume limbukeni, ni mwanaume amekuzwa kwenye mifumo dume ambayo anajua mwanaume ni kupiga, mwanaume ni utapata tabu sana. Kwa hiyo ni hayo tu katika uwezeshaji, na imani kuna kitu umekipata katika klipu hii ambayo nimezungumzia swala zima la uwezeshaji. Na kumbuka awamu ya 6 ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametuambia awamu yake ni kuwezesha wanawake kiuchumi. Maana yake anaelewa mwanamke akiwa na uchumi mzuri humbabaishi, na hicho ndicho wanaume wengi ambao ni naweza kusema wana mila kandamizi, wamekuzwa kwenye mila kandamizi, wanachukia sana mwanamke ambaye amejiweza kiuchumi, kwa sababu anajua hawezi kumbabaisha. Lakini wanaume wenye maadili mema, wenye upendo wa kweli, wamelelewa vizuri, wanajitambua, haoni sababu ya kuogopa mke wake kuwa na kipato hata kumzidi yeye, kwa sababu anajua kesho atakwama, mke wake atachukua majukumu, kesho anaweza asiwepo duniani, mke wake atatekea familia. Hao ndio wanaume ambao tunatakiwa tuendelee kuwazalisha katika taifa hili, na lazima tupeleke elimu chini kabisa ili tukuze vijana wetu katika mtazamo huu wa kutokuogopa wanawake wenye kipato, kutokuogopa mwanamke akifanikiwa, kuheshimu mwanamke na kulinda haki za mwanamke na kuipenda na kuilinda familia yake. Hao ndio wanaume wa kweli na ndio wanaume tunaotaka tuendelee kuwajenga na kuwaona kwenye jamii yetu.